So thank you so much viongozi wetu, Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa wema na fadhili za Bwana ambazo ametukirimia leo za kuweza kupatana tena katika ushirika huu wa jioni ya leo. Nianzie na kusema ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jamii yetu iko salama, tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu. Na asanteni kwa sababu ya shuhuda zenu, nimebarikiwa. Na tunaelewa yes, kuna fellowship ingine inaendelea Thursday, na tuweze tukasema ya kwamba hawako nasi. Ni kuomba tu waendelee pia na kushiriki, na pia tunaamini ya kwamba bado Mungu atatupatia nafasi ingine yenye mikutano tutakuwa wote pamoja by God grace, but tunaendelea vizuri. Na hii yote ni kwa sababu ya growth ya ufalme wa Mungu. Na siku ya leo narejea pia katika kitabu cha Warumi, Warumi 4. Tunapoendelea leo, nitaomba tuanzie verse number 9. At least tuweze kucapture kile ambacho tuliongea, alafu then tusongeshe kidogo kwa mapenzi ya Mungu, na pia tutaangalia twajifundisha nini katika somo hili. So naomba tu Kelvin, kwa sababu ni wewe umetuongoza. Kelvin atasoma from verse 9 through verse 12, alafu nipatie Angeli kabla aende, nitampatia Angeli asome verse 13 through verse 17, alafu nipatie Hana Wangui tusome verse 18 through verse number 25 so that tuweze kunini, na tutaenda tu mmoja akimaliza tunaendelea tu. Kwa hivyo nitafungua microphone tukimalizia. So karibuni sana, tuanzie na Kelvin.
9 to what verse, kindly?
From 9 to verse 12.
Okay, Romans 4, 9 to 12. I read, in this breastedness only for the circumcised, or also for the uncircumcised, we have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness, verse 10. Under what circumstances was it credited? Was it after he was circumcised or before? It was not after, but before. And he received circumcision as a sign, a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then, he is the father of who believe but have not been circumcised, in order that righteousness might be credited to them. Verse 12. And then he is then also the father of the circumcised, who not only are circumcised, but who also follow in the footsteps of faith that our father Abraham had before he was circumcised. Thank you.
Praise God. I'm reading from Romans chapter 4, from verse 13 to verse 17. It says, the promise to Abraham and his descendants that they should inherit the word did not come through the law, but through the righteous in faith. If it is the adherents of the law who are in the highest faith in null, and the promise is void. For the law brings wrath, but where there is no law, there is no transgression. Chapter 16. That is why it depends on faith, in order that the promise may rest on grace and be guaranteed to all his descendants, not only to the heart of the law, but also to those who share the faith of Abraham, for he is the father of all of us.
Be blessed.
Romans chapter 4, verse 18 to 25, and it says, against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations. Just as it had been said to him, so shall your offspring be, without weakening in his faith. He faced the fact that his body was as good as dead. Since he was about 100 years old and that Sarah's womb was also dead, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. This is why it was credited to him as righteousness. The words it was credited to him were written not for him alone, but also for us, to whom God will credit righteousness. For us who believe in him, who raised Jesus, our Lord from the dead, he was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Thank you.
Wow, tunaweza wapiga makofi venye wametusomea vizuri. Asante, God bless you. Yes, tumeanzia verse 9. Thank you so much, Kevin, kwa kutusomea. Na tunaweza tu pitia tu from verse 1 kidogo through verse 9. Ni mahali ambapo tulisema ya kwamba ni mfano ambao Apostle Paul alikuwa anapea, anawapea Warumi kwa kuandika. So tunajua hii ni leta ambayo ilikuwa inaandikiwa walio katika Rome. Na so katika leta yake angeuliza swali, na kwa sababu hakuna mtu ambaye wako one on one wanajibizana, angeelezea jawabu lake. Na so katika chapter 3 tuliona ya kwamba venye ambavyo Abraham, I mean, Paul alikuwa anasema about righteousness. Alikuwa anasema righteousness is through faith. Righteousness is through faith in Christ Jesus, not by observing the law. Na so akawa anawaambia kwamba kwa sababu wale ambao ni wa sheria tunajua ni akina Wayahudi, watu waliofuata sheria, lakini walijua ya kwamba ndani ya sheria kuna wokovu ama kuna, yes, kuna wokovu ama uhaki ambao Mungu anataka. Lakini Paul tuliona akiconclude akisema ya kwamba no one is righteous, no one is righteous. But akisema no one is righteous, hii ina capture both Jew and the Gentiles, both Jews and the Gentiles, none is righteous. Na so akisema none is righteous, tena okay, akitumia upande wa wale wa sheria akisema none, even though they have the law, but none is righteous simply because wale wako na sheria waliweza kuvunja sheria sana, walivunja sheria. Ni kama sasa upatiwe sheria lakini hauifuati, na upande mwingine watu wa Gentiles hawakuwa na hizo sheria, in fact hawakuwa na hiyo sheria, lakini na wao walikuwa wamepotea. So kwa wale wako na sheria wanavunja sheria, wanafanana na wasio na sheria. Na so kuna wale hawana sheria ambao hawajui cha kufuata, nao wameanguka kutokana na ule uhaki ambao unataka. Ndio Paulo alikuwa anawaambia wale Warumi ya kwamba there is no one righteous, not even one. There is no one righteous, not even one. Kumaanisha wote they are under sin. Na ndio akasema ya kwamba kwa wale wanafuata sheria, Paul akaconclude akasema, therefore no one will be declared righteous in the sight of God by observing the law. Hiyo ni katika the chapter 3 verse 20. No one will be declared righteous in sight of God by observing the law. Kumaanisha Paulo anataka kuwaambia hata kama wako na sheria, hakuna mtu ambaye, kwa sababu wanazivunja, hakuna mtu ambaye aliye haki mbele za Mungu. Na so Paulo akaconclude ya kwamba we maintain conclusion, naongea kuhusu conclusion ya kwamba we maintain that none is justified by observing the law. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa na conclude kuambia kwamba hakuna hata mmoja ambaye, hiyo ni verse 28. Yes, thank you. Kwa naona inawekwa tu kwa nini, kwa screen. Verse 28 ya chapter 3, Paul ana conclude ya kwamba for we maintain that a man is justified by faith apart from observing the law. So, lakini ukiangalia wote kwa sababu they have sinned, they are under sin, no one is righteous. Paul anawapatia solution ama anawapatia njia ya kupata ule uhaki, na ndio nasema ya kwamba katika verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. And verse 24 anasema and are justified freely by his grace. So it is by grace that one is justified through faith in Christ Jesus. So hii neema ndio inatusaidia kuokoka, na ndio nasikia mahali tumesoma chapter 4 imemalizia na kusema ya kwamba Yesu was delivered over to death for our sins. That is grace. Verse number 25 ya chapter 4, nimeruka kwanza so that niweze kuelezea. Verse 25 inasema, he was delivered, Jesus was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Justification meaning we are called the righteousness of God. Hatuna ndio, hatuna sio ule uhaki wetu, ni that righteousness of Christ ambayo yeye mwenyewe alijitoa kubeba dhambi zetu, ili ule uhaki wake sisi tuvalishwe, tuvikwe huo haki, lakini sio kwa kazi. Na so tukiangalia chapter 4, Paul kwa sababu ameconclude ya kwamba none is righteous, na amesema ya kwamba hakuna mtu hata mmoja aliye haki. Sasa anatupatia mfano wa Abrahamu, baba wa imani. Na huyu baba wa Ibrahimu, Paul anauliza ilisemekanaje kuhusu huyu mtumishi ambaye anaitwa Abrahamu ikifika ni maneno ya kufanyika haki? Na Paulo akasema alifanyika haki kwa kuamini. Na ndio nauliza swali, verse number 3, chapter 4 verse 3. Righteous by works. Ni kwa matendo, basi angekuwa na jambo la kujisifia. Na ndio tunasema, anasema verse 4, when a man works, his wages are not credited to him as a gift, but as an obligation. Mtu akifanya kazi after 30 days ama ameajiriwa na serikali kwa mshahara atangojea kwa sababu ni haki yake. Lakini kwa mtu ambaye anaamini, for instance venye anasema verse 5, however to the man who does not work, huyu mtu hafanyi kazi, Lakini ana trust God who justifies the wicked. His faith is credited. Yake ni kutrust. So inasemekana his faith is credited as righteousness. As righteous. That trust, trusting in God, that trust ndio hiyo inaambiwa ni imani, kwake ni imani na inahesabika kwamba yeye ni mwenye haki kwa sababu ameamini mwenye kupeana haki, the one who justifies the wicked. Na ndio David anasema, verse number 6 ambayo tuliangalia, David says the same thing wakati aliposema kuhusu about the blessedness. Na so Paul alikuwa anauliza, wakati David alisema about blessedness, in fact anasema verse 6, wacha nisome. David says that the same thing when he speak of the blessing of a man, of the man to whom God credits righteousness apart from works. Akasema namna gani? Blessed are they whose transgressions are forgiven, whose sins are forgiven. Ama yes, whose sins are covered. Blessed is the man whose sin the Lord will never count against him. So hii ni maneno David aliyanena kwa akilenga Abrahamu. Kwa nini? Na tukasema the other time, David akiwa anaongozwa na Roho alinena haya, alikuwa anasema si basi heri huyo mtu ambaye Mungu hamuhesabii uovu, hata dhambi zake hazikumbuki, amezifunika. Ndio David anasema akiongea kwa mtu ambaye God credits righteousness apart from works. Na huyu ni nani? Abraham. Abraham akiwa picha, kwa sababu yeye ndiye maandiko inasema Mungu kwa Abrahamu akisema ya kwamba dunia yote itabarikiwa ama mataifa yote yatabarikiwa kupitia yeye. So David anaongea kuhusu, na sio anauliza, si basi heri huyu mtu ambaye Mungu hakumbuki. Na so anakuja hapa kuuliza Paul. Paul ameshika maneno ya David na sasa anauliza swali kwa Warumi, anauliza, is this blessedness only for the circumcised or also for the uncircumcised? Kumbuka Paul hana mtu wa kujibiza, akamuita na akamwambia nifuate, enda mpaka kwa nchi ambayo nitakayokuonyesha. Abrahamu akaamini na akamfuata. Sasa huyu unaweza jiuliza ni nini, ni njia gani Mungu alitumia kuita mtu ambaye ni muabudu wa sanamu, anamuita na anasema kupitia yeye atabariki taifa. So hapa ndipo Daudi anashika anasema ni kwa huruma, yani amesema blessed are they whose transgressions are forgiven. Mungu kwa neema yake alisamehe Abraham makosa yenye ilikuwa hapo, yenye alikuwa na abudu na baba zake. So yeye akakuwa mtu ambaye amekuwa set apart by God for his purpose, not because of anything good that he did. Na the same with us. Now tunajaribu contrast that he did. The same with us. Now, sisi na sisi hatukuwa na wema. So Mungu anataka kuonyeshana ako just. Na ndio akiandika Paul anasema ya kwamba katika chapter 3, turudi tena katika chapter 3, Paul anaandika chapter 3 mahali niligusia ya kwamba verse number 25, chapter 3 verse 25. Paul kuna kitu anasema hapa, lakini ni kama tulienda silent kwayo. Hebu sikia verse 25 anasema God presented him as a sacrifice, presented Jesus As a sacrifice of atonement. Atonement. Na through faith in his blood, he did Yeye ndiye the sacrifice of atonement. Ni ile sasa ya kutusamehe, ya kutuondolea, ya kutubebea dhambi zetu. So alimtoa kama that sacrifice of atonement Yesu. Si sisi tulitoa Yesu. Mungu upande wake ndiye amemtoa Yesu. Na anamtoa Yesu kwa nini? Ili Yesu awe kwa njia ya neema ametolewa kama vile Mungu alitoa neema kwa Abrahamu bila kufanya jambo zuri, bila ya yeye kuwa mzuri, akaachilia neema yake, the undeserved mercy ama grace, undeserved love, akamuonyesha ili amuite pasipo condition yeyote. Ili Yesu ametolewa ili Mungu aweze kuwa haki na sisi kwetu ambao we are in this generation, ili na sisi kupitia Yesu ambaye ni neema imetolewa na Mungu akapelekwa kwa msalaba, na sisi nasi tukiwa watu ambao vile tuko wenye dhambi, tumtumie tu kuamini Bwana Yesu kama Abrahamu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, na sisi kupitia kumwamini Yesu tunahesabiwa haki. Na ndio maandiko inasema ya kwamba God presented him as a sacrifice of atonement through faith in his blood. He did this to demonstrate his justice. Why? Because in his forbearance, he had left the sin committed beforehand unpunished. The sin committed beforehand unpunished ni dhambi gani? Ni zile za akina Abraham, kuwa mtu ambaye ni idol worshiper, alafu then all of a sudden amekuja without any condition. Mungu amemuita na ameanza kumtumia na kwake ametangaza ahadi. Haleluya! So hiyo ndio Mungu anaserve kama kuwa kama anasema anafanya hivyo ili aitwe mwenye haki, justice, awe just katika jambo analolitenda. Na pia ameacha hiyo dhambi, amefanya hivyo ili dhambi ambazo kwa sababu ya kuvumilia kwake akaacha dhambi zingine za akina Abraham beforehand unpunished. Zamani nilikuwa nashangaanga ni dhambi gani hizi ambazo Mungu aliachanga ziko, kumbe ni za Abraham ameitwa. Kama vile na sisi kwa neema hiyo dhambi zetu hatupati kuhukumiwa kwazo, kwa sababu already tumeweza kumwamini Kristo ambaye ametolewa kwa kama neema kwetu, kwa mtu ambaye atakayemwamini. Na ndio amesema ya kwamba we are freely justified through his grace, by his grace through the redemption that comes by Jesus Christ. We are freely justified. So hakuna kitu venye Abraham hakutoa kitu, hata sisi hakutuletoa. So kwa nini? Alafu tunasikia, hebu tuendelee verse 26 tumalizie. Kwa nini Mungu akatoa Yesu? Tumesikia kwamba to demonstrate that he is just. The other thing, to demonstrate that he is just, ili aweze kuachwa sasa. Mungu ametoa neema pande zote. Sasa yeye akikalia kiti cha hukumu, ahukumu dhambi, atahukumu kwa haki. Hebu tuangalie verse 26. He did it to demonstrate his justice at the present time. Kwa wakati wetu, so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. So ili abaki kuwa haki na mwenye kupatiana uhaki kwa mtu ambaye Katika the present time, atakaye amini Kristo, atakaye mwamini Kristo kwa njia ya imani. So Paul anasema, akiongea mambo ya Paul ya Daudi. Sasa verse 9 anauliza, is this blessedness only for the circumcised or also for the uncircumcised? Ni swali linaulizwa. Sasa Paul anajibu, we have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. So Abraham's faith. Na hapo ndipo anaitwa, anaambiwa na Daudi blessed. So kama ni faith ndio inamfanya aitwe blessed, ni kumaanisha wale watakaomuiga kuamini Kristo by faith, hata kwao, whether they are circumcised or not circumcised, they will also be in that category of being called blessed. So sikia venye anavyosema, we have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. Verse 10, under what circumstances was it credited? Ni swali ameuliza, under what circumstances? Na sasa anasema, was it after? Anauliza swali, was it after he was circumcised or before? Tunaona ya kwamba Paul akijibu, it was not after but before. He was credited righteous before he was circumcised. So verse number 11 anauliza, as he received this sign, as he received the sign of circumcision, a seal of righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. In other words, anataka kusema ya kwamba as he received the sign of circumcision as a seal of righteousness, that he had by faith while he was still uncircumcised. So then he is the father of all who believe but have not been circumcised. So ameenda na kategori ya kwanza. Kama baba wetu Ibrahim aliweza kuhesabiwa haki kwa kuamini, wala si kabla kwa kuamini na akaitwa mwenye haki kwa njia ya imani. Sasa anauliza, sasa basi ni baba wa nani? Ni baba wa wale ambao hawajacircumcised ama ni wale ambao already they have been circumcised? So anauliza swali, kama aliweza kucreditiwa righteousness, sasa ni baba wa nani? Lakini sasa hapa anasema yeye mwenyewe kwanza alihesabiwa haki kwa imani, si kwa sababu ya kufuata ama kufanyia kazi. Sasa anauliza swali hapa, he is the father of all. Paul anasema ya kwamba so then he is the father of all who believe. So nini Paul anataka kusema ya kwamba whether circumcised or not circumcised, but you have faith. Have faith in Jesus the way Abraham had faith in God. It means that now hata sisi ama huyu ambaye anaamini Mungu ama anaamini Yesu kwa imani, Ibrahimu ni baba yake. Ameanzia na kusema kwa wale ambao hawajakuwa circumcised, kile kinamqualify ni kuamini, kuamini Mungu, kumwamini Yesu. Alafu tena anasema ya kwamba sasa huyu ana qualify kuitwa baba ama kuitwa mtoto wa baba Ibrahimu. So amekuwa mtoto wa baba Ibrahimu kwa nini? Kwa njia ya kiroho, spiritually he is a descendant of Abraham because ametumia baba yake, amefuata baba yake vile alivyoamini Mungu.
pasipo kufanya jambo lolote, pasipo matendo. So anasema ya kwamba Paul, ya kwamba he is the father of all who believe but have not been circumcised. In why? In order that the righteousness might be credited to them. Those who are uncircumcised, they are also credited righteousness through faith like their father Abraham. Hapa inajua ilikuwa inauma Wayahudi sana, lakini akakuja in the other category, lakini kuna kitu hajaacha. Verse number 12 anasema, and he is also the father of the circumcised. Tufikishe hapo. So tumeona amefanyika baba wale ambao hawajapitia tohara, na definitely tunajua hao ni watu wa mataifa. Na kama mtu wa mataifa ataamini Yesu kwa imani, atahesabika descendant wa Abraham kwa njia ya kiroho, kwa sababu amefuata nyayo za baba yake. Lakini amekuja hapa tena akasema kwa wenye ambao sasa wanapitia tohara, amesema hivi ya kwamba he is also the father of the circumcised. Lakini ameweka condition. Condition gani? Amesema who not only are circumcised but who also walk in the footstep of the faith that our father Abraham had before he was circumcised. So ni in other words ni kusema kama uko circumcised na hauamini Mungu, you are not the father. If Abraham is not your father. Juu hajaweka hapa wale ambao kuna category imewekwa nje hapa ya mtu ambaye ni circumcised but has no faith in God. Na pande ile ingine kuna watu ambao they are not circumcised but they have no faith in God. Yao imeenda silent. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana nafasi kuitwa the descendant of Abraham spiritually, kwa sababu they have no faith in God. So how can they be the descendant of Abraham while they have no faith in the God of Abraham? So na ndio naona pia katika wale ambao wanapitia tohara lakini hawaamini Mungu wa Ibrahimu, yao bado imenyamazwa. So in other words, Paul anataka kusema ya kwamba you are not a descendant of Abraham by physical outwardly. You are not. Kile kina kudisqualify kuwa the son ama the descendant of Abraham is that faith. Na ndio amesema ya kwamba to those who are circumcised must follow the footstep of the faith that their father Abraham ama our father Abraham had before he was circumcised. So circumcision is not a qualification, is not a guarantee for you to be called a son ama a descendant of Abraham. Verse number 13. It was not through law that Abraham and his offspring received the promise that he would be heir of the world. Alafu angalie the word offspring. Offspring inaongea about singular, a single descendant. Single. Juu kama angeongea about offsprings, plural. So anaongea about offspring. So verse 13 inasema ya kwamba it was not through law. So it was not through law that Abraham and his offspring received the promise that he would be heir of the world, but through righteousness that comes by faith. Kwa nini anasema it is through righteousness that comes by faith? Ni kwa sababu the law wakati wa Abraham haikuwa. Abraham I think inasema ya kwamba baada from Abraham mpaka mahali ambapo sheria ziliweza kupeanwa, sasa zenye Wayahudi wanafuata, I think ilikuwa about 430 years after Abraham. Hebu tuangalie katika Galatians. Niwaambie hii inapelekana na Galatians. Galatians chapter number 3. Aha. Galatians chapter number 3, sijui kama nitapata hiyo, but I know. Yes, wacha tuangalie verse 15. Verse 15 nasema, Galatians chapter 3 verse 15. Hebu tusome hapo. Inasema ya kwamba, brothers, let me take an example from everyday life. Just as no one can set aside or add to a human covenant that has been duly established, so is in this case. Verse 16. The promises were spoken to Abraham, hapo ndipo nilikuwa nataka, and to his seed. Seed is singular, seed, not seeds. Na hapo ndio nilikuwa naambia pale nyuma muangalie offspring. So the promises were spoken to Abraham and to his seed. The scripture does not say and to his seeds, meaning many people, but and to your seed, meaning one person who is Christ. So saa zingine ni vizuri unajua unasoma maandiko, Bible unaishika vizuri. Kwa sababu gani? Ahadi ilipeanwa kwa nani? Ya kwamba ahadi ilikuwa inasemaje? That they shall be the heirs, ama they shall be inherit the world. Lakini hebu angalia, imesemwa kwa yeye na Yesu. Yesu. So tuko na picha, na nilikuwa nataka tuangalie, tuko na picha ya Abrahamu in the Old Testament, tuko na picha ya Abrahamu akiwa picha ya kuonyeshana how one is credited righteous before God. Abraham standing in the Old Testament. Na kwa sababu in the New Testament maandiko inasema katika chapter 3 ya Galatians 3 verse 8. Galatians 3 verse 8. Galatians 3 verse 8. Thank you. Naona tuko pale. Inasemaje? The scripture foresaw that God would justify the Gentiles by faith. So Gentiles, kile kitawafanya wa qualify kuwa justified is by faith. And announced the gospel in advance to who? To Abraham. So sijui kama kuna kitu tunashika. Abraham already alitangaziwa gospel. Na so yeye anasimama kama gospel in the time of Old Testament, akiwa mfano wa kuamini Mungu pasipo matendo anahesabika haki. Na kwa sababu yeye na seed yake ndio walitangaziwa kuwa the heir ama kuinherit the world. Sasa ndio sasa Yesu naye anasema, Mungu, Paul anasema naye Yesu kwa wakati wetu ndiye sasa ameinuliwa awe sasa njia ya kuweza sisi na watu wa mataifa na watu walioko katika sheria waweze kumwamini wahesabiwa haki. So promise haikuja kwa sheria, ndivyo tumesikia, bali ilikuja kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya haki kupitia imani. Ndivyo Paulo anasema. Hebu sikia venye anavyosema. Nimesema kwa nini? Kwa sababu kabla Abrahamu sheria zilikuja miaka 430, na hapo ndio nilikuwa nataka confirm.
So verse 17 ya the chapter 3 ya Galatians chapter 3 verse 17. Paul anasema, what I mean is this: the law introduced 430 years later does not set aside the covenant previously established by God and thus do away with the promise. But also verse 18. For if the inheritance depends on the law, then it no longer depends on a promise. Ili kusema kama sisi nitatumia jina gani? Kama ahadi ilikuja kupitia sheria, basi Yesu kufa kwake kulikuwa ama faith inakuwa haina value. Natafuta hiyo verse tena mahali ambapo tumeisoma. It has no value. Wacha nione kama nitapata hiyo verse katika mahali tulikuwa tumesoma. Yes, iko wapi? Nimeikosa, lakini ni sawa tu, labda nitaipata baadaye. Katika Romans chapter 4 kuna mahali tulisema ya kwamba it has no value if whatever. Uko wapi hiyo verse? We, I wish ningeipata. Has no value, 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 value. Yes. Thank you, verse 14. Thank you, verse 14. Amesema hivi chapter 4 verse 14 ya Romans 4. Anasema, for if those who live by law are heirs, kama hii promise ya wale watakaorithi dunia ni wale ambao ni wa sheria, anasema basi faith has no value and the promise is worthless. So, na hapa ndipo Paul anavyosema the other side, anasema ya kwamba for if the inheritance depend on the law, then it is no longer depend on a promise, but God in his grace gave it to Abraham through a promise. Nimesoma sasa Galatians chapter 3, poleni nawapeleka mbio, verse 18 peke yake. So hapa ni kusema ya kwamba baba yetu Ibrahimu, sisi ni watoto wake wa kiroho, we are his descendants, spiritual descendants. Na sisi nasi kama tutaamini baba yetu, penye verse number 14 ilikuwa inasema ya kwamba verse number 8, 16, that the promise came by faith, so that the grace, nimeruka kidogo, verse 13 inasema kwamba it was not through law that Abraham and his offspring received the promise that he would be heir of the world, but through righteousness that comes by faith. So it is through righteousness that comes by faith promise was established. Na ndio verse 14 inasema kama ingekuwa ni kwa sheria, for if those who live by law are heirs, faith has no value. Na so kama faith haina value, ni kusema hata righteousness haiko. Faith has no value and the promise is worthless, because law brings wrath, and where there is no law, there is no transgression. There is no transgression. So ni kusema ya kwamba sheria zinaleta ghadhabu, lakini mahali ambapo kuna sheria, hakuna sheria, hakuna dhambi, ama hakuna hizo, has no transgression, hakuna kupita mipaka, hakuna kukosea, kwa sababu sheria inakuja kukuonyesha kuna mipaka, ukipita hapa umekosea. So wakati ambapo imesemekana ni kupitia sheria, ahadi ilipeanwa, ni kusema basi imani haina kazi na pia ahadi ni worthless. Ningetamani kumaliza hii chapter leo, lakini naona already iko na dakika 5 nishapitisha. But let me say this.
Ya kwamba huwa Paul anataka kuaddress this point home, ya kwamba kuamini ama kufanyika haki ni through faith in Jesus Christ. So na sisi zile baraka zilizoahidiwa Abrahamu, zile baraka zote zilizoahidiwa Abrahamu, ikiwa sisi we are the spiritual descendants of Abraham, hiyo ni kusema basi hata baraka zenye ziliahidiwa Abrahamu bado hata sisi tuna qualify. Tuna qualify. Nilikuwa nataka si nisome tu nimalizie tu na Isa. Unajua labda mtu anaweza nisema pasi hizo zilikuwa za Waisraeli, hizo ahadi promises ni zao. Hebu tuangalie, nimalizie na hii verse ya mwisho, Galatians chapter 3 verse 29, ili kuconfirm kile, ni vizuri kuconfirm na maandiko kile unasema. Galatians chapter 3 verse 29 ndio hiyo inasemaje? Nitasoma ya screen yenye iko kwa screen yangu sasa. Yes, thank you kwa kuhighlight. If you belong to Christ, if you belong to Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Sijui kama ushaishi jua hivyo, mtu asikudanganye. Ahadi zote za Abrahamu, ikiwa sisi tunaamini Kristo, sasa ni kusema hata hizo baraka, ahadi bado ni zetu, kwa sababu tumekuwa qualified, tumequalifyiwa na Kristo kumiliki hizo baraka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa mwana wa Abraham. Matthew chapter 1 verse 1. Sijui ningemalizia. Wacha nisome hiyo tu. Mniruhusu, hii Bible inakuwa mzuri. Matthew chapter 1 verse 1. Matthew chapter 1 verse 1. Nitasoma hiyo verse peke yake. Matthew chapter 1 verse 1. Thank you, Karen. Matthew chapter 1 verse 1 inasema namna gani? This is the genealogy of Jesus. Of who? Jesus, the Messiah. The son of who? David. The son of who? Abraham. Nimemaliza. Mungu atubariki wote. Nimefurahia. I love the scripture. I love this word. Na kuchambua kuna kufanya at least unakuwa rooted in the word of God. So God bless you so much. Niliwaambia hii Bible study hata nikiwachelewesha kila mtu ako home. Si kama kwa church. Kwa church tungeanza kukimbizana kwenda home mbio mbio, but saizi kila mtu ako mahali pake. So lakini sio njia ya kusema nitakuwa nawachelewesha, but ni kusema ya kwamba I'm happy kwa sababu at least kuna point imeingia. Na so Mungu awabariki sana. How I pray that God may grant us and give us more insight of his word so that we may continue to grow in his knowledge through his word. Na thank you kwa sababu sisi tumeweka imani yetu ndani ya Kristo. We are qualified. We are the righteousness of God. Why? 2 Corinthians chapter 5 verse 21 inasema ya kwamba he who knew no sin was made to be sin that we may be called the righteous, ama we may become the righteousness of God. So God bless you so much. Have a blessed night. Thank you for joining. And I also say thank you kwa sababu ya kuweza kufanya hii ibada iendelee. So God bless you, God bless you. Narudisha kwa si kama Samu sasa ako katika ina position ya kuongea. Kama hayuko ina position, tutakaribisha Caleb ama Zipora wako hapa, viongozi wetu waweze kutumalizia. Caleb ama Samuel ama Zipora, karibuni. God bless you. Sam. Haya, Caleb.
Ah, wow. Thank you so much, Pasi. Yeah, through faith we are the descendants of Abraham. So yetu ni kumwamini Yesu. Now we are going to partake the promise. You can imagine how God promised Abraham about salvation. So Mungu atusaidie sana. Pasi, we are blessed. Thank you, thank you so much, and more grace upon you. You don't take anything for granted. So asanteni kwa kujoin. It's never in vain. I know our faith is being built up, and let us never give up meeting together. Yeah. And Mungu awabariki sana. Nitapatia viongozi watusalimie. Ninaona kiongozi Zipora kwa area. Acha niangalie chat yangu mbio mbio. Zipora kwa area?
Ah, good, good. In case hayuko area, tunaweza salimiwa na Kevo, najua ulikuwa umetusalimia. Tusalimie tena.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Yes, niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. I'm so blessed by the word. Barikiwe sana pasi. Na let's all continue to purpose to live a righteous life na to have faith in Christ. Barikiwe sana.
Amen and amen. So tunaweza omba and then, oh, Mr. Boniface, naona Boni yako. Wow, Boni tusalimie.
So praise God. Tumeongea na Sama yuko in a position kuongea. Thank you very much, Pastor. I think sijawahi join hadi ikaisha. Today I'm very blessed that I'm also the partaker of the blessings that and the covenant that God promised Abraham. So I'll bring the announcement that on Sunday we have WWK. To our leaders, I urge you that we continue to encourage our group to support because hata si tuko na yetu Youth Day na our moms usually support us, so we can continue to encourage them. Any amount is very okay, so tuendelee ku encourage that ndo tuendelee Sunday we will correct that money Sunday service yetu before ianze. So najua Sam hiyo atafanya on Sunday. And also another thing is that tuendelee kuombea our pastor for the church planting, and also we continue to support him financially and also spiritually. And I know we will be blessed, all of us. So mbarikiwe sana kwa kujoin, and let us continue to encourage one another. Ukikuja next time, kuja na mshirika mmoja, tumia mtu link, and I know the Lord is going to bless us. So back to you, Caleb.
Wow. Thank you so much, Kiongozi Boniface, for that announcement. Yeah, najua unity is strength. Na we are going to have a good gift. So tunaweza kuomba. Lord, we want to thank you because of this evening. We don't take it for granted. Thank you, Lord, because of your word that has been shared by our pastor. And oh Lord, we want to pray that our faith is going to increase, just like Abraham made a good decision to follow you, oh God, that in this day and age, we are going to follow you, oh God, with all our hearts. May you help us, oh God, and may you strengthen us, our Father. We want even to pray for our lives as youths, oh God. May you teach us to fear you. May you teach us to honor you in all our ways, our God. We want, Lord, even to commit WWK that is coming this Sunday before you. May you walk ahead of us and may you be with us, oh God. We want to thank you, Lord, even because of our pastor. Thank you, Lord, for what you are doing in his life. We want to pray for great success, even in the ongoing church planting project. We want to pray for your provision. And we want to pray, oh God, even as we are about to start the crusades, oh God, that, Lord, your presence is going to be with us, that you are going to walk ahead of us, and that you are going to help us, oh God. May you be glorified, our Father, and may you be magnified, oh God. Thank you, Lord, because you are good and you are faithful. For this you have prayed, trusting and believing in the name of Jesus Christ. Amen and amen. I will welcome Pastor. Pastor, you can lead us with the benediction.
Thank you so much. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. May the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May he turn his face towards you and give you peace. I bless you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And all we say, amen, amen. God bless you. Have a blessed night.
Good night.
Thank you. Night.